Sisi tumetosheka nazo.
Watu hata wamepungua saa hii, watu wamepungua, wamepungua, hawa watu ni kidogo.
Ha? Wamefungua? Ah.
Wakuja basi.
Kwa majina mimi naitwa Amir Ali. Mimi ni mkazi wa mtaa unaitwa Amani hapa Mowlem. Sasa katika tuko na shida hapa ya hii shamba yetu. Kukuna jam hii shamba tuliingia hapa 2000 tukapatiwa allotment letter na Minister of Lands na tukakuja tukakuwa settled on 2000. Baada ya kukaa hapa tukakaa kama kwa miaka 11 tukajenga manyumba, tulikuwa tunangojea kupatiwa title. Wakati tulienda kufuatilia tupatie hiyo title, tukaenda hapa HDD Dandora. HDD Dandora wakatupatia hiyo, hii shamba ilikuwa ina namba, ilikuwa imeandikwa GL peke yake. Tulipoenda hapo, huyo director akatupatia namba tuweke kwa gazeti, akatuambia tuweke kwa gazeti. Tukaweka hii namba kwa gazeti. 20 hiyo muda ilikuwa ni 2011, 2013. 2013. Sasa baada ya hapo pakakuja na jamaa anajiita nini? Charles Gatimo. Charles Gatimo na mwingine anaitwa Catherine Kamanja. Catherine Kamanja ni alikuwa akifanya kazi kwa Ministry of Lands. Charles Gatimo alikuwa anafanya kazi kwa City Council katika Department of Planning. Sasa sisi tukajua ule director ndo alikuja akawaunganisha na hawa kwa sababu wamejua hii shamba aina mwenyewe ni ya serikali, hasa wakampatia title fake wakuja watutoe kwa hii shamba nayo. Sisi tumeifuatilia hii title, hata ipatikanagi, ukienda hata kwa lands ipatikani, ukienda kwa survey ipatikani, lakini kesi inaendelea kotini. Ametunyanyasa, ametumaliza pesa zetu, pesa yetu tumemaliza mingi. Sasa tunataka serikali iingilie kati. Huyu jamaa anaitwa Charles Gatimo, nataka kwanza serikali imchunguze kwa sababu ako na scandal mingi sana za kunyang'anya watu mashamba na watu wengi wanadhulumika kupitia kwa huyo. Hao jamaa walipo retire sasa wanatafuta pesa kupitia wale watu wamekuwa wako settled kwa shamba za serikali, badala ya kuwasaidia waweze kulipa rates, wao ndio wanachukua hiyo, wanajifanya hiyo shamba ni yao na si yao. Mnaona hii title? Hii ni deed plan. Hii ni deed plan ile amekuja kutushtaki nayo. Na mkiangalia hii deed plan si original. Angalia hii ni copy. Hata imeandikwa hapa certified copy. Unaona? Na deed plan ni kitu muhimu sana katika lands. Hainaga cha copy. Kama imepotea unapatiwa wengine mpya. Hakuna cha copy. Sasa nauliza serikali. Serikali ndio inafanyaga vitu kama hizi. Si serikali, ni watu wengine wanaharibia serikali jina wakijifanya wao wakitaka kuja kuiba mali za watu. Kwa yule mtu ana elimu ya kufuata mambo ya shamba, shamba yake itakuliwa na wao. Jamani wajanja sana. Kama serikali itaingilia hapo ndani, watu wengi wataumia, watu wengi sana wataumia.
Kwa majina naitwa Judy Muthoni na mimi ni mkaaji wa hapa. Na kutoka niingie hapa kwa hii shamba 2000 nimeishi hapa na sijaisikia skando ya mtu ati tulinunua shamba kwa mtu. Lakini kuko na jamaa amejitokeza anajiita Gatimu, na kutoka 2000 mpaka 2010 hakuna mtu alituongelesha tukijenga huku.
Lakini 2011 wakati tulienda kufuatilia ndio tuanze kulipa rates na nini, ndio tulijipeleka kwa Kanjo, ndio tuambiwe tupewe way forward, ndio tujue vile tutaendelea. Na huyu mjamaa ndiye akajitokeza, akaenda huko, sijui waliungana aje, akakuja na title ya 2011. Or which sisi tuliingianga hapa 2000. Kwa hiyo sasa tunataka serikali iingilie kati, sababu hata tukienda kwa lands tutafuta hiyo title yake, hakuna mahali inapatikananga. Tunataka tusaidiwe hii title ionekane huko kwa lands, ndio tujue ukweli wa maneno.
Mlinunua kutoka kwa nani? Mlinunua?
Sisi tulinunua kwa kikundi ilikuwa imejiunga ya Amani Self Help Group, na tuko na certificate. Na kutoka hapo tumeshughulika, huyu tumekuwa tukitoa pesa, tumeishiwa na kutupea mtu pesa mwenye hatujui kama ndio nani kwa shamba. Kwa hivyo tunataka serikali, mheshimiwa wetu, rais wetu watusaidie ndio tujue ukweli ya maneno, tujue hii title kwa nini haiko kwa lands, na sisi kotini tukienda inasemekana ati shamba ni yake.
Kwa majina mimi naitwa Charles Akunga, ni mkaaji wa hapa Mowlem na ni nyumba 10.
Hatujanunua kwa mtu.
Nimekaa hapa kuanzia mwaka 2001, wakati hii shamba tuliingia ni mwaka 2000. Kuanzia mwaka 2001 tunaishi hapa, na huyu mtu alikuja akisingizia watu ati tuliingia hapa tukakata sengenge na ni uongo. Anasema mambo ya uongo, hata kotini anasema mambo ya uongo ati tulikata sengenge tukaingia kwa shamba yake na ni uongo. Sasa alipata 2011 title yake, sisi tukiwa ndani. Kwa nini alituacha ndani anaenda kutafuta title deed na sisi tulikuwa na allotment letter, eh? Kwa hiyo tunahitaji serikali itusaidie ili tuweze kuishi hapa, kwa sababu wale watu wanaishi hapa ni family 100, na kulingana na hiyo family 100 na kuna wakaaji hapo ndani zaidi sasa kama 1000 wanakaa kwa hizo manyumba. Kwa hivyo hatutaki kuondoka, hatutaondoka kwa sababu serikali itusaidie ili tuweze kufanya nini? Kuishi hapa. Serikali itusaidie tuendelee kuishi hapa. Huyu mtu anakuwa land grabber miaka mingi. Hata ukienda Kitale ni Gatimo, ukienda kila mahali ni Gatimo. Sasa yeye alizaliwa na mashamba.
Tunaomba sana tusaidike. Hii ni deed plan tulipewa wakati tulikuwa tunatafuta samba na group inaitwa Amani Self Group, na tukapewa hii.
Hii ni copy ya Gatimo nayo.
Hii ni photocopy. Tukaendelea tukakaa, Mr. Katima akatokea, alikuwa anafanya City Council City Hall. Na msichana ama madam anaitwa Catherine Kamanja alikuwa anafanya Minister of Lands 40 floor, akaretire. Wametafuta vile wanaweza kulia wakati wa Nairobi kugrab masamba, wakakuja 2013 na sisi hapa tuliingia 2000 flat. Tumechenga, tuko na maji, tuko na stima, tuko na watoto, stima ziko, hata sijui imeenda wapi hiyo vile tulilipia na ziko. Lakini tunashindwa. Katima anatokea 2011 anasema samba ni yake, kwa sababu amepitia kwa City Council, alikuwa mfanyakazi wa City Council, akapata hizo vitu na akachukua ofisi zote vile anapita na apate hizo vitu.
Umejenga?
Sisi tumechenga, hata ukimulika nyumba kama hii zingine ndogo kulingana na uwezo wa mtu, tumechenga chenga na tunakaa. Lakini sasa Katimo yeye anataka tumlipe na tunashindwa tunamlipa. Sasa namna gani? Si alete title deed original, alete title deed plan original, na tuite serikali yetu ikuwe ndani, tuungane. Mambo ya kupeana pesa si tuelewi, na tuna pesa ya kupeana.
Nilinunua hii ploti kitambo, nikakuja kuishi hapa. Wenye walituuzia ni watu walikuwa wanafanya lands, na mwenye anadai shamba alikuwa pia anafanya lands. Wakaenda wakaungana, wakasema watunyang'anye shamba. Wenye walipeleka kotini sio wale waliuza, walipeleka watu kotini wale walinunua. Mimi namuuliza mbona wale waliuza hii shamba na anawajua na ni marafiki zake, mbona hakuwapeleka kotini atupeleke sisi wenye tumenunua? Walituuzia shamba wakarudi wakajificha, wakatuma mmoja akakuja kutupeleka kotini tumemnyang'anya shamba. Marafiki zake ndio walituuzia hii shamba na walikuwa wanafanya kwa lands pamoja na huyu anasema shamba ni yake. Hatuko tayari kutoka, tunaenda wapi? Tumeishi miaka 20. Mahali tunaenda.
Mimi kwa majina yangu naitwa Jitagwo Ibrahim Ngai Kimani, na mimi Hapa nilikuja pakiwa hakuna nyumba, ilikuwa nyumba mbili zilikuwa zimejengwa hapa, na hiyo muda yote nimekaa hapa. Mimi ile kitu naweza uliza Rais, usaidie, kwa sababu sisi ikiwa mtu anapinyiliwa ama mtu anakuja hapa anaweza kufinyilia, kesho ni wewe. Na kwa sababu kuna neno inasemekanaga, ukiona kia mwenyewe kia mwezeo kinyolewa yako iko nini. Lakini kwa sababu sisi kawaida ni mahasura, na mimi kama sasa ninaongea hapa nikiwa mimi ni nyumba kumi, mzee ule amekaa hapa miaka yote kutoka mwanzo. Mimi naweza kuuliza rais, kwa sababu tumefika mwisho, tunahitaji usaidizi wako. Tukiona hawa watu unawasaidia, kwa sababu hawa watu ni wako na wako nyuma yako.
Tunaongelea hii huyu jamaa anaitwa Gatimo. Gatimo ni mtu alikuwa anafanya lands office. Kwa hivyo alikuwa anajua ile mashamba iko open hapa. Ile shamba yenye haina title. Hao watu waliingia the year 2000 wakajaribu wakaanza kuregularize hiyo area wakitumia self help group inaitwa Amani Self Help Group. Kumbe jamaa ameenda amejipatia title, sasa anataka kuwalazimisha lazima aidha wamlipe ama wabomolee manyumba zao. What we've seen, these are rogue officials. Ani rogue officials wenye walikuwa kwa the defunct city council, some rogue officials from Ministry of Lands wenye wamejipatia title ndio wakuje sasa waambie watu wamekalia mashamba zao huko Mowlem. Hiyo ni kitu hatutakubali. Already title mimi mwenyewe nimefanya investigation na already tushapeleka petition bunge pamoja na hawa residents, na huyu Gatimu na Kamanja refused to appear before a parliamentary committee. Hivyo ndio hawa watu ni wajeuri, walikataa kujitokeza before those two committee, before committee ya bunge. Na sisi tunawaambia hivyo, mlikataa kuja before committee ya bunge, hata sisi tutadeal nao hivyo hapa kwa ground.
Hivyo hivyo kabisa.
Kuna within Mowlem Ward kuna areas already tumeanza regularization. Kuna upande hapa, pande ya Maisa tumeanza regularization, so areas ambao watu walisettle tunakaa chini na residents hapo, tunaletewa surveyor from the county, kuna zile fees za survey fees na nini, na already imeanza hiyo area. Tunataka iendelee pande ingine ya Umoja 3, tukienda tukizunguka Mowlem yote, hata KCC kuna watu hawana titles. Hao watu in fact wataitwa next week by the county, kuna public participation pia, hao watapata chance yao ya kupatiwa title zao. What ile ambayo tunafanya saa hii, kuna regularization ambayo tunafanya within our area, ndio watu wasibomolewe mali. Hizi nyumba unaona zimejengwa huku ni worth millions.
Yes.
Eh? Hii ni mali ya watu.
Tunaenda
Hatuwezi kuwa tunajaribu kuempower, hatuwezi kuwa tunasema ati tunafanya affordable housing. Affordable housing kwa hapa, hapa kuna nyumba 3,000, 4,000, 5,000 hapa.
Si ndio?
Hatuwezi sema tunabomoa hizo nyumba juu ya watu ambao walijitengenezea matitle zao.
Tuwekewe mzuri.
So the one thing that we are going to say to His Excellency the President, any order ya kukuja kubomoa, ye mwenyewe ndio alisema watu wasibomolewe properties.
Alisema na mdomo yake.
Yeye mwenyewe ndio alisema pale na akatupatia waziri Wahome, and I've gone to see waziri Wahome over mambo ya land matters within Mowlem. So hii ukiona wananchi wametoka hivi, hawa wananchi hawa ndio wenye wamejenga hapo na hao ndio wamekataa na wanafuata ile ahadi waliambiliwa. Kwa hivyo tunaambia hii serikali hamwezi kuja kubomolea watu shamba na yet nyinyi ndio mliowaambia hawatabomolewa. Mtu ambaye atabomoa hii shamba hakuna kitu, hatuwezi kubali maneno kama hiyo.
Wanatutishia tishia
Mimi najua vitisho ni mingi, si ndio?
kabisa, ni mingi sana.
Lakini sisi hapa wana Mowlem hatuwezi nunua uoga.
Hatununui uoga, tumekataa
Na mimi nitaambia wananchi wasiishi na wasiwasi, kwa sababu mimi niko hapa, mimi ndio MP hapa, na tuko tayari kukufia kwa juu ya hii shamba.
kabisa.
Eh? We are ready. Tutapigana mpaka dakika ya mwisho.